Baby.
Mungu wangu. Haya, vipi tena na moto huko ndani?
Ah, baby, si unajua mimi na wewe penzi letu hili hapa ni jipya. Kwa hiyo napokea kila ushauri kwa watu kwa ajili ya kuimarisha hili hapa penzi letu. Kwa hiyo marafiki zangu wakasema sasa ili penzi lako lidumu hakikisha huyo mwanamke unampelekea moto kisawasawa. Ndo nimekuletea huu hapa moto baby.
Jamani babe. Eh? Sasa wenzako hawamaanishi moto huu jamani, kipenzi changu.
Ah, subiri kwanza. Eh, halo. Ah, unasema wamekupeleka kwenye hoteli hiyo hapo hoteli panya zimekula boksa zako? Tangu lini ndugu yangu nahangaika na hizo hoteli ambazo uchwala hazina mbele wala nyuma?
Kipenzi, wenzako hawamaanishi moto huu jamani, mme wangu.
Ah, baby nanili. Baby, kama huu hapa moto utoshi ni umwagie mafuta ya petroli ili wake kwa kasi.
Mungu wangu. Unataka mtu humu ndani? Hivi unajielewa kweli wewe? Yesu wangu. Em toka.
Tuliotoa hii hapa idea tuko wengi.
Em toka.
Ila tambua tuliotoa hii hapa idea tuko wengi.
Nenda.
Tuko wengi baby.
Aduh, bobo. Wajib pa binti dah tu.
Jesus! Jesus! Jesus!
Huyu si chizi anaonekana. Huyu chizi.
Aha.
Sijui kama tutaelewana hapa. Kesi ishakuwa ngumu kaka.
Viewers. Aduh, bobo.
Tecnologia. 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 Ashhadu anna tecnologia. Ashhadu anna tecnologia.
Aduh, bobo. Wajib pa binti dah tu.
Naomba chakula unampelekea nani?
Jamani, mme wangu.
Hichi chakula unampelekea nani?
Kiongozi hapa.
Yaani sina uongozi wote kwenye chakula changu, kwenye jasho langu. Sawa. Yaani inakuwaje mazo? Hii mara ngapi nakutoa unampelekea huko bwana chakula?
Yaani hujanielewa, yani iko hivi, hicho chakula ananiletea mimi.
Mara ya ngapi nakutoa unampelekea bwana chakula?
Mimi hapa ananisaidia mimi ndugu yangu.
Yaani baza, hebu nisikilize baza. Mimi na undugu na wewe.
Jamaa, si jirani.
Na undugu na wewe.
Ni jirani mke wako.
Sio jirani, tumekutana hapa, naomba mazoea yasizidi. Yaani mimi sina undugu na wewe hata kidogo.
Baba Doka, sikiliza bwana. Huyu unamuona kama hivyo hana mke, hana kazi. Hana kazi.
Yaani kwani wa Samaria, yani kwani wa Samaria.
Sasa mimi napika hapa anashindwa kuandaa chakula kweli jamani.
Hana mke, hana Kwa hiyo mimi nikabangaize, nipambane, nimlishe mtu.
Ah, kiongozi sio kwamba kunilisha.
Uongozi ni mwingi kuliko kunielewa. Uongozi umeshanipa wa kutosha.
Shemeji, chakula napata sipati?
Hupati, chakula ni changu, hupati.
Ah, sikuulizi wewe bwana, namuuliza shemeji. Wewe najua moyo huo hauna. Wewe najua una moyo wa kukunja, ndo namuuliza huyu mwanamke.
Sawa. Kwa sababu na moyo wa utafutaji, na wewe moyo wa utafutaji una moyo wa kuombaomba.
Sio kwamba sitafuti riziki tu haiji kwangu, mwenyewe napambana. Mimi riziki siku ikija, mbona mtaenjoy sana? Afu kitu ambacho hamjakijua, mtu mnayemsaidia ni mtu mwema sana sana.
Mama moja.
Sawa. Mimi kutokana nimepata milioni 1, naweza kupata 800,000. Mimi na moyo wa kutoa, basi tuaga sipati. Mbona nimepata labda tuseme milioni 100, zote nawapa nyie. Nimepata labda bilioni 1, naweza nikawapa hata yote nyie.
Nani
Mimi nina moyo wa kutoa, bwana nipoteze nyie mpate tuseme bilioni 7.
kwenye B toka. B toka, B toka. Yaani B usiguse. Achana na B.
Okay, me.
Sawa.
Yaani sasa nimepata milioni 700. Na hapa brother, mimi sawa, nikasema nipige magoti sawa.
Hebu acha, hebu acha. Acha, acha.
Bwana nishushie kama anavyoshushia nyie. Mtakula, mimi mtakula na kusaza, mimi na moyo wa kutoa.
Nisikilize, chakula kijaja na maombi peke yake.
Sawa.
Kimekuja na maombi pamoja na mimi nasaga visigino kwenda kupiga debe. Sawa.
Shemeji.
Nisikilize.
Napata chakula sipati.
Iwe mwanzo na mwisho. Kuwa unatoa chakula unampa huyu bwana. Mwaka mzima mtu unamlisha mtu mzima ana mazaga yake, anashindwa kula kutafuta kama watu wengine.
Kiongozi. Kiongozi
Sadaka.
Anashindwa kushika boda boda, anashindwa
usinitukane, ni sadaka.
Natoa sadaka.
Ujue ni sadaka.
mimi kwangu hamna sadaka.
Alafu kitu kiongozi ambacho hujui kujua, huyu hapa ananifahamu shemeji, sawa?
Mimi kwangu hamna sadaka. Naomba rudishe chakula ndani. Naomba rudishe chakula ndani. Naomba rudishe chakula ndani.
Mimi nina matatizo kwa familia yetu, sawa?
Ungekaa kijijini, matatizo ungebaki kijijini. Matatizo achana nayo. Dai kila mtu unamwona na matatizo. Kila mtu angechukua tatizo kwa kuomba kwenye nani,
Kiongozi samani, kiongozi, chakula mshakitia ndani.
sawa.
Walidengu mpaka saizi iko ndani, sawa?
Ndio.
Iko inafurumia ndani. Muda na wakati kama usingekuwepo ingekuwa inafurumia tumboni. Naomba uondoke. Usitumie nguvu nyingi.
Iwe mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho.
Hivi kweli chakula sipati?
Haki kitu.
Serious? Shemeji. Hebu mbembeza. Kiongozi. Kiongozi. Chakula ndugu yangu.
Ndugu yangu nisikilize. Kila ni ngumu.
Sawa.
Ukimwona mtu mchele unaiva kwake mheshimu.
Sawa.
Sijui umeelewa? Maisha yamekushinda, uza bufa.
Kweli hapo nimekosea sana.
Una haja gani ya kusikiliza mziki mkubwa na una njaa?
Kweli hapo nimekosea sana. Naomba chakula. Hebu mlipa usulubi chakula. Pumbavu nini?
Goodbye.